Karibu mpenzi mtazamaji wa Channel 10 katika kipindi chako bora kabisa cha Mada Moto, kipindi kinachoandaliwa na Masai Global Inc kupitia hapa Channel 10, kilicho bora kabisa. Ni matumaini yangu kwamba uko tayari kufuatilia kipindi hiki ukiwa umeshapata taarifa nini tunataka kuzungumza siku ya leo. Tunakwenda kuzungumzia urais kuelekea uchaguzi wa 2015. Tunazungumzia hapa urais, utakwenda kufahamu urais ni nini na nani mwenye sifa hizo kuelekea huko, mambo kadha wa kadha. Ni kabisa kwamba wewe ni mdau wa kipindi hiki unafuatilia. Kumbuka utakuwa sema kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi kuhakikisha kwamba lazima uwe sema kipindi hiki kwa sababu kipindi hiki kinakuhusu na tunazungumzia kitu ambacho kinagusa moja kwa moja maslahi yako, kwa maana ya uchumi, kisiasa, kiutamaduni. Yule ambaye atakuja kushika nchi hii lazima asimame mambo makubwa kwa ajili ya nchi. Nitakuwa kwa naye siku ya leo katika kipindi hiki, si mwingine nitakuwa naye Humphrey Polepole. Ndiyo, najua unatikisa kichwa unasema kwa nini huyu tena leo? Ni kwa sababu nimeamua hivyo kwamba atakuwa hapa kwa lengo la kutoa elimu kila siku kama ya leo, atakupatia elimu juu ya masuala ya uchaguzi kuelekea hapo. Ni Humphrey Polepole yuko hapa. Humphrey, karibu kwenye kipindi.
Nashukuru sana, asante sana.
Karibu sana. Tunazungumzia leo kuelekea uchaguzi mkuu, lakini tunaenda kujikita kuzungumzia urais. Lakini kabla hujazungumzia urais, ningependa tuzungumze mambo yafuatayo, tuyafafanue, tuweke wazi. Kuna siasa zinazoendelea hivi sasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Siasa hizi maana yake ni nini? Mpenzi mtazamaji, napenda kufahamu hili. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana Bwana Kilala. Ni kweli kabisa watu wanaanza kusema kwani ni Polepole. Nafikiri kwa sababu kitu kimoja mimi namshukuru Mungu ni kwamba katika miaka hii miwili iliyopita nimejifunza mengi. Moja, kuhusu namna gani tunajipambanua kama watu. Moja, tulipokuwa tunadai katiba, nafahamu kwamba watu wengi sana kutoka vyama vya upinzani walinichukulia mimi kama mzalendo mkubwa kabisa kwenye taifa hili. Angalau hii ninasikia kwa wale ambao wana moyo na uthubutu wa kunieleza. Lakini na kwa sababu nilikuwa nimesimamia maoni ya wananchi ambayo baadhi ya watu kwenye Chama cha Mapinduzi walikuwa wanayakwamisha. Sasa wale walinipenda kwa sababu nilikuwa nasimamia kweli na wakanipenda kweli, na mimi nawashukuru sana Watanzania kufanya hivyo. Lakini unajua ukweli naweza kukwambia wewe na nitakwambia, lakini kama kuna mtu mwingine anafanya kweli pia nitamwambia ukweli. Lakini kama wewe ukifanya vibaya nitakwambia pia hapo umefanya vibaya, na mtu mwingine akifanya vibaya nitamwambia hapo umefanya vibaya, kwa sababu hapo unasimamia kweli, unasimamia haki. Kwa nafikiri katika mwezi mmoja uliopita, wengi wanadhani Polepole amebadilika, lakini Polepole, na kama ninavyojifahamu mimi, sijabadilika. Na inapokuja kwenye misingi na kusema kweli na kusimamia haki, na mimi namuomba Mungu nisibadilike mpaka siku ninakwenda mbele ya haki. Kwa mwezi mmoja uliopita nilisema vyama vya upinzani katika muungano wa Umoja ya Katiba ya Wananchi wamefanya kosa kubwa, wamekiuka miko, wamekwenda kinyume na misingi ya kuanzishwa kwa Ukawa. Lakini na kuna mbali zaidi, wamekwenda kinyume na misingi ambayo vyama vinavyounda Ukawa, hasa hasa Chadema, Chama cha Wananchi CUF na NCCR Mageuzi. Hoja kubwa ambazo vyama hivi vimejijenga kwazo, maslahi ya wananchi, kupiga vita rushwa, ufisadi na mambo kama hayo. Kwa matokeo haya yaliyotokea hivi juzi karibuni, wakati tunatoa wagombea kutoka kwenye vyama hivi na Ukawa kutoa mgombea, nikamwambia jamani, mimi ni ndugu yenu katika kusimamia maslahi ya taifa, lakini kama mimi ni ndugu yenu mnataka niwe mkweli na si mnafiki, katika hilo mmejikwaa sana. Kwa sasa hapo sijaeleweka, inaonekana kama vile wewe mbona umetugeuka. Kwa ni hilo ndani anze na hilo, lakini kwenye swali lako siasa hizi zinamaanisha nini? Mimi ningeanza kusema kuna aina mbili za siasa amna naziona zinaenenda hivyo katika taifa letu sasa hivi. Moja, kwa Kiingereza, aina ya kwanza tuna kitu kinaitwa ndio
Humphrey, ngoja. Kabla hujaendelea kwenye siasa hizo mbili, umesema umekwenda kinyume cha uanzishaji wa Ukawa. Nini misingi ya uanzishaji ya Ukawa?
Misingi mikubwa kabisa ya uanzishwaji wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa ilikuwa ni kuendelea kudai kuheshimiwa kwa maoni ya wananchi ambayo kimsingi yalikuwa kwenye rasimu ya Jaji Warioba yaliyokuwa yanalenga kuleta mageuzi ya kimfumo. Mageuzi ya kimfumo ni pamoja na moja, kupiga vita rushwa, rushwa kubwa kwa viongozi wetu, kupiga vita ubadhirifu wa mali kwa viongozi wetu na watumishi wa umma, kusimamia misingi ya maadili, kuondoa mgongano wa kimaslahi kwa viongozi wetu. Sasa unapozungumzia kupiga vita rushwa, unapozungumzia ubadhirifu, rushwa ni pana. Rushwa iko rushwa katika uchaguzi. Unapolipa watu pesa ili wakuunge mkono, hata kama unaanza na wachache na baadaye inaonekana ni watu wachache wanakuwa wengi, umekwenda kinyume na misingi ambayo tuliisimamia. Kama tulikuwa tunazungumza kuhusu kupiga vita ufisadi na rushwa kubwa kwa viongozi na watumishi wa umma, unapokuwa mfano kwenye chama chako umepata kiongozi ambaye katika historia ya taifa hili huyu tunasema huyu alikuwa wa hulka hii, unapomweka hapa unapoteza uhalali wa kuyasimamia mambo yale ambayo ulikuwa uyasimamie tangu mwanzoni. Yaani sawasawa leo hii haiwezekani kama sasa nitajikuta natoa mifano ya kidini, lakini si kwa maana mbaya. Haiwezekani leo watu wenye imani wanaamini Mungu, si ndio? Haiwezekani leo hii watu wenye imani wakasema sisi katika imani yetu hii tumeamua kumfuata shetani, lakini hatuachi imani yetu hii. Imani yetu iko pale pale, lakini tumeamua sasa kiongozi wetu atakuwa shetani. Simaanishi namuita mtu shetani, lakini najaribu kusema ya kwamba huwezi kuendelea kusimamia misingi ile ya awali kama umehamisha uongozi ambao unapata hamasa ya kuiishi misingi hiyo. Kwa nikamwambia katika hili Ukawa mmekosea. Mimi nimewaambia Chama cha Mapinduzi walikosea, na katika hili nawaambieni mmekosea. Mimi kipindi nawaambia CCM mmekosea, CCM walihuzunika kweli, walisema mimi nimenunuliwa na Ukawa. Na tumekuja mara nyingi hapa wamesema hivi, nimewaambia Ukawa kwa unyenyekevu mkubwa, katika hili mmekwenda kinyume na miiko. Watu wa Tanzania ni watu wa makabila mengi. Nikinaposema kwenda kinyume na mwiko ni kitu kibaya kabisa katika wananchi hawa ambao wana desturi zao bado. Na katika masuala haya ya kiuongozi, mwiko huwa ndio msingi wa kujenga utamaduni wa kuenenda pasina kukosea. Unapoanza kukosea katika miiko tuliyojiwekea mwanzoni, wewe unatuonyesha kwamba hata katika mambo madogo mbele ya safari hutaona dhambi kubadilika na kutenda kinyume na tulivyokubaliana.
Twende kwenye zile aina za siasa sasa.
Sasa katika aina mbili, nasema aina ya kwanza tunaita siasa hizi politics of power.
Politics of power.
Politics of power. Sasa kwenye politics of power hapa tunazungumzia siasa zenye mlengo wa kushika madaraka, kuchukua madaraka, siasa za kutafuta madaraka, siasa za madaraka, politics of power. Aina ya kwanza. Aina ya pili ni politics of development, yani siasa za maendeleo, siasa zenye lengo la kutuletea maendeleo, siasa zinazotazama ustawi wa watu, siasa zinazoweka watu mbele, siasa zinazotuacha sisi wanasiasa nyuma na tukawaweka wananchi mbele, tukawaweka wao kama wanufaikaji wa kwanza na sio kuwaweka mbele ili sisi tupate maslahi yetu kwa kuwatumia wao. Kwa hiyo tunasema politics of development. Sasa katika hapa ukiangalia vyama vinavyogombana kwa njia njema kuweza kushika dola katika uchaguzi mkuu tarehe 25 Oktoba, ukivitazama kwa jicho yakinifu utagundua kuna politics of power na kuna politics of development. Yaani kuna baadhi wanahangaika kabisa kuyatafuta madaraka na kuna baadhi wanahangaika kabisa kuendelea kufafanua ni kitu gani kinatakiwa kifanyike. Sasa ili uweze kujua nani anahangaika ili kuweza kuwahudumia vizuri zaidi wananchi na nani anahangaika ili ashike madaraka.
Na haya mambo nikisema politics of power, mtu huwa anataka madaraka na akifanya siasa za kuyapata madaraka, baada ya kuyapata madaraka atanufaika aliyepata madaraka na wanaomzunguka aliyepata madaraka, na watu wanufaikaji wanakuwa wachache kwa gharama ya wengi. Lakini mtu ambaye anafanya siasa za maendeleo akapewa dhamana, akipata maendeleo, sasa tunasema politics of development, akipata maendeleo, maendeleo haya yatatumika kuwezesha watu. Kwa nasema ukifanya politics of development watu watawezeshwa, watakuwa empowered. Lakini ukifanya politics of power watu watakuwa disempowered, yani watu watafanywa wasio na nguvu.
Wasio na nguvu
Ukifanya politics of development, ukifanya siasa ya maendeleo, watu wanakuwa empowered, watu wanawezeshwa.
wanawezeshwa.
Na watu wakiwezeshwa, unakuwa na taifa la watu wanaojitambua.
Hebu tuachane na huu uchaguzi ndio hivi sasa ama kampeni zinazoendelea sasa, turudi nyuma, ikiwezekana miaka 5 ama miaka 10 nyuma.
Ndio. Ndio.
Nipatie mifano, nani alishafanya politics of power kwa maana ya kutafuta madaraka, kuja kwenye madaraka, na nani alishafanya development, politics of development kuonyesha kwamba alikuja kwa ajili ya kuwakomboa watu. Tuachane na hawa sasa, ili tujifunze tukia nyuma hapo kureflect katika uchaguzi huu unaokuwa nao. Unaweza kusaidia katika hilo?
Ni sawa. Na ndio maana unafikiri ukisikiliza hata kwenye kampeni sasa hivi utasikia wanasema Chama cha Mapinduzi kimekuwa hapa kwa miaka 50 na hakuna kitu. Mara nyingi huwa kuna ndugu zangu fulani tunashiriki kwenye mambo ya uchambuzi haya masuala ya kisiasa, huwa nasema jamani, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ni msemo wa Kiswahili. Unaposema CCM imekuwa hapa na haijafanya chochote, si vema na haki. Na katika watu wanaoamini katika kusema kweli na kutenda haki, hatutakubali. Mimi binafsi sitokubali. Unatakiwa kuelewa CCM inatoka wapi na imefanya nini, na upinzani unatoka wapi na umefanya nini. Ni kurudisha kwenye historia ya taifa hili mwaka 1964. 64 tunaungana Tanganyika na Zanzibar. Ukumbuke Tanganyika hapa sisi tulikuwa tuna urafiki na Ujerumani Magharibi kama wahisani. Zanzibar ilikuwa na urafiki na Ujerumani Mashariki, wakomunisti wale. Sisi tunaungana. Kuungana kwetu ilibidi sisi tukubali kuachana urafiki na Ujerumani Magharibi, yani Ujerumani yenye pesa, wafadhili wenye pesa. Miaka mitatu baada ya uhuru wa Tanganyika na mapinduzi ya Zanzibar, nchi hii haina kitu, wasomi ni wachache kabisa, viongozi wakuu waliokuwepo, Mwalimu Nyerere, Mzee Karume, unakuja kina Mzee Kawawa na wengine wale, hapo chini yao kulikuwa hakuna kitu, ndio nchi inaanza. Sasa kipindi hicho tunakata mahusiano kwa kusema sisi ni Tanzania, tunaungana kama Waafrika kwa faida ya wananchi wetu, ninyi na pesa zenu bakini nazo huko Ujerumani ya Magharibi. Uamuzi mkubwa kabisa. Mwaka 60, uamuzi huo unakuja na hasara. Na hasara yake ni kwamba hakuna misaada, hakuna tungepiga hatua kwa haraka kwa mtindo huo, haikuwezekana. Mwalimu akajitahidi mwenyewe. Mwaka 65 wazungu Rhodesia hapo, sasa, kusini kwa Afrika hapo, kipindi cha Rhodesia, Zambia hapo, Zimbabwe, wazungu hapo wakajitangazia uhuru. Sisi tumepata uhuru. Nchi za Kiafrika tukakataa, tukasema haiwezekani, hawa sio Waafrika hawa. Uingereza ikaunga mkono uhuru ule. Sisi wa Tanzania katika kuunga mkono kwamba tukio lile halikuwa la haki, tulivunja mahusiano na Waingereza. Na katika Afrika zilikuwa nchi mbili tu zilizovunja mahusiano na Uingereza, kwa maana ya Tanzania pamoja na Ghana. Ghana mwaka mmoja baada ya kuvunja mahusiano na Uingereza wakapinduliwa. Sisi tukaendelea, tumepoteza Mjerumani kama rafiki na tumepoteza Mwingereza kama rafiki. Kama haitoshi, mwaka 67 kwenda 77 tukawa kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, tukafanya kila kitu kwa kitu kimoja. Shirika la reli lilikuwa la Afrika Mashariki, shirika la ndege lilikuwa Afrika Mashariki, bandari ilikuwa Afrika Mashariki, na tukawa tumejiingiza katika uchumi wa pamoja. 77 mtu mmoja mkorofi tu huko kwa majirani akafanya jambo hapa, Akatuvurugia kabisa Jumuiya ya Afrika Mashariki kipindi kile, jumuiya ikavunjika. Haikuvunjika kwa kujiandaa, tukapoteza. Tulikuwa na ndege sisi, ikabidi katika watu zilizokuwa Kenya zikabaki huko, vilivyokuwa Uganda vikabaki kule, tukajikuta sisi tumeanza tena kujijenga. Kwa tugundua hata taasisi zetu tukarudi nyuma. Lakini mwaka huo 77 tunaanguka hivyo. Mwaka 78 Idi Amini anashambulia Bukoba. Na vita ya mwaka 78 na Nduli hatukusaidiwa na mtu yoyote. Kwa mwaka mzima na miaka michache baadaye tunafanya mapambano ya vita tukipigana na Nduli. Katika historia hiyo niliyoieleza, Nduli tunamshinda. Miaka ya 80 uchumi wetu umeporomoka kabisa. Ilifika kipindi mshahara, yani wanasema real wage employment, yani ile ajira yenye kipato rasmi iliporomoka mpaka kufika, yani iliporomoka kwa zaidi ya 80%. Kwa mwalimu anang'atuka mwaka 84, amejitahidi tuendelee kubaki taifa moja, utu, udugu, umoja. Anapokea mzee Mwinyi ndio anaanza kutengeneza uchumi, lakini wakati huo wazungu wametukamia namna kwamba hakuna kuendelea na ujamaa wenu, hakuna kuendeleza viwanda vyenu, lazima mviuze, na kama hamviuzi sisi hatutaweza kukubali. Tukahangaika hapo. Ndio sasa miaka ya 85 katikati mpaka miaka ya 90 mwanzoni inaanza kurudi sasa Tanzania kwenye kujijenga. Mwaka 92 mfumo wa vyama vingi, mwaka 95 uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, ndio tunaanza kurudi. Kwa kimsingi kipindi ambacho nchi hii imerudi kwenye miguu yake na kuanza kukimbia ilikuwa kipindi sasa cha miaka ya 80 mwishoni, miaka ya 90 mwanzoni. Kwa hiyo nikasema ukiachia changamoto zote hizi, Tanzania imeendelea kubaki nchi moja yenye amani, imejitahidi kutoa huduma. Chuo kikuu kilikuwa kimoja, tumekijenga wenyewe mwaka 66, chuo kikuu Dar es Salaam. Mpaka leo hii tuna vyuo vikuu zaidi ya 20 nchi nzima. Sekondari hazikuwa zetu, leo hii tumejenga sekondari kila kata, na hizo tumejenga kati ya mwaka 1995 mpaka mwaka 2010. Kila kata ina sekondari. Kwa nilisema siku nyingine, maendeleo huwa ni hatua. Na hatua ya kwanza unajenga muundo mbinu. Ukimaliza muundo mbinu unasema tunaleta walimu. Ukishaleta walimu, miundo mbinu pamoja na madawati kidogo hapa na pale. Baada ya hapo ni maabara. Baada ya hapo ni kuleta vitu vya kiada na ziada, ni vitabu na vitu kama hospitali hizi unajenga muundo mbinu, usomeshe madaktari, kwa sababu tuleta madaktari kutoka Uchina hapa, lakini ni watu wetu. Kwa hiyo nikasema hiyo vyote kwa kuihukumu CCM kwamba haijaleta chochote kwenye nchi hii si sawa.
Nikukumbushe tu hapa, hicho ndio kinachozungumzwa na watu wengi ambao wanatazama katika mtazamo tofauti kidogo, sio katika engo hiyo, kwa maana kwamba sasa ni miaka 50 plus, maana miaka 54 sasa si serikali ya Chama cha Mapinduzi hakuna kilichofanya.
Ndio. Sawa sawa.
Mpenzi mtazamaji, inawezekana wewe pia unafuatilia kipindi hiki hivi sasa, unafahamu hilo, na inazungumzwa kwamba miaka 50 CCM imefanya nini mpaka sasa? Barabara hakuna, elimu hakuna, maji hakuna, miaka 50. Ukweli ni nini sasa katika hiyo?
Ndio nakwambieje, mtu anayesema hakijafanyika kitu si sawa, kwa sababu kwa mazingira haya nimeeleza hii story ndefu ya tangu mwaka 64, bado leo hii mimi degree moja ninayo, nasoma nyingine, wewe una degree moja unayo, unatafuta nyingine, tuna hospitali, miundombinu tunayo. Sasa nasema katika kutoka miaka ya 90 kipindi tulipoanza kurudi kwenye miguu na kuanza kukimbia tena baada ya kupondwa pondwa kwa muda mrefu kutoka 64 mpaka miaka ya 80, na wale ambao walikuwepo miaka ya 80 wakijifahamu vizuri watakumbuka kipindi wanasema cha unga wa njano, watakumbuka miaka ya 90, 80 na 80 mwishoni, 90 mwanzoni, shirika la chakula la uzagaji la taifa NMC wanakuja kwenye uwanja wa shule wanagawa sukari kupitia mjumbe wa nyumba kumi. Kwa ugundua ilifika kipindi serikali ilikuwa inapeleka sasa chakula kwa watu, huduma kwa watu, lakini tumeanza kurudi kwa mtindo. Kwa nasema maendeleo ni hatua. Kuna nchi walikuwa hawana maji kabisa, lakini sisi tuna maji. Hatujafika huko kwa sababu hatua ya kwanza ni kuweka muundombinu. Kwa mfano, unajua hapa mwanzoni, miaka ya 90 mwanzoni, chanzo kikubwa cha umeme ilikuwa ni Mtera, Kidatu na ile ya Tanga. Umemaliza. Lakini tuna nchi kubwa vile vile na watu ni wengi vile vile. Leo hii angalia, Sasa Kinyerezi huko wametengeneza mtambo mkubwa kabisa, megawati 3000. Hiki kitu hakikutokea kipindi kile. Kusema kingetokea kipindi kile, gesi ilikuwa haijachimbwa. Kwa kama sehemu ya kuendelea kuleta maendeleo hayo kwa hatua, gesi imechimbwa. Na mtu mwingine anasema Polepole unawasifia watu wa CCM. Mimi siwasifii watu wa CCM. Nataka tu tuna mjadala ambao ni objective. Na si vizuri tukawa na mjadala ambao ni subjective. Kusema katika nchi hii ni sifuri, hakuna kitu ambacho kimefanyika, kwa sababu hatuitendei haki history, hatutendei haki watoto wetu ambao wanajifunza kwa maneno na matendo yetu. Kwa nimekupa mfano wa shule za kata za sekondari. Huenda awamu ya kwanza zisifanye vizuri kwa sababu kazi ya kwanza unapojenga shule hupeleki vitabu. Kazi ya kwanza ni kuweka muundombinu, darasa likae hapo, lipigwe dari. Una shule za msingi sijui zilikuwa ngapi, ziongezwe hizo. Kazi ya pili, weka madawati. Kazi ya tatu, ajiri walimu. Lakini walimu sio unaenda kumchukua mtu mtaani na kumwajiri. Fundisha na kuzalisha walimu wengi zaidi. Ndio maana hapa katikati tukaona ule mfumo wa kuzalisha walimu kwa haraka, lakini baadaye tukasema huu mfumo si mzuri sana kwa sababu unashusha, una compromise, yani wanasema quality ya kielimu ya wale ambao wanakwenda kutoa elimu. Kwa hiyo tukasema hapana, hili la kutengeneza walimu liendelee kuwa structured na limepangwa kwa muda wa kutosha, kwamba mtu akitoka anaweza kwenda kuwa mwalimu wa sekondari. Lakini mwalimu wa sekondari anafundisha mpaka form 4, yule wa form 6 na form 5 na form 6 lazima tumpeleke chuo kikuu ama level ya diploma ama degree ili aweze kurudi. Kwa hiyo tunaposema miaka 50 nini kimefanyika, ni vizuri tukafanya wanasema upembuzi yakinifu wa nini tumefanikiwa na wapi tuna changamoto, na tulipofanikiwa nini tunaongeza. Ndio maana hata ukisikiliza hawa wagombea watangaza, tutaendelea kuwasikiliza wengine, lakini nikizungumzia wale ambao wameshazungumza simshangai, na naomba unielewe hivi. Kesho Mungu akipenda watu wa Ukawa wataeleza mambo yao, lakini tumeshamsikia Mheshimiwa Magufuli ameeleza, lakini pia siku nyingine watu wa ACT wataeleza. Sasa nikimrejea yule ambaye ameshaeleza, ukimsikiliza Magufuli, watu wengi wamekuwa wakisema mbona anasema mambo kana kwamba ni mtu wa upinzani. Hapana, yeye anaendelea kufafanua ni mambo gani katika maendeleo ni hatua anajenga katika hatua ambazo zimeshawekewa msingi. Kwa anapokuja na masuala ya msingi zaidi ya 30, hayo yanakuja kujengewa juu ya msingi ambao umeshawekwa. Madarasa tunayo, maabara umesikia wanakimbizana huku hivi karibuni na nini, imekuwa ngumu kidogo, lakini inaendelea hivyo. Kwa
Sasa Humphrey, sasa je, ni miaka 50 kweli ya CCM inayotufikisha hapa ama ni chini ya miaka 50?
sasa unajua ukirudi hapo utasema hivi, unajua CCM hii katika mfumo wa vyama vingi na ikitazamwa kama mojawapo ya vyama vya siasa katika mfumo wa vyama vingi inatoka mwaka 92. Mwaka 92 ndio tulianzisha mfumo wa vyama vingi. Kabla ya hapo kila mtu, karibu wote walikuwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Karibu wote walikuwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Mara nyingi mimi huwa namrejea sana mzee wangu mmoja wapo, mimi na wazee kadhaa, Profesa Baregu. Yeye hajawahi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Alikuwa chuo kikuu msomi, anafundisha. Lakini wengine ukisema leo niambie, wote walikuwa kwenye opposition, wale wote wametoka kwenye nini? Kwenye Chama cha Mapinduzi. Na mtu mwingine akasema, ukizungumzia siasa hizi sasa, mwaka 95 utaona tulikuwa na uchaguzi mkuu wa kwanza, na iliyotokea mwaka 95 ndani ya CCM na iliyotokea mwaka 2015 ndani ya CCM yanafanana kabisa. Yaliyotokea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 95 wa kwanza kipindi kile na sasa hivi ndio yale yale yanayotokea mwaka huu. Nitakupa mfano. Unajua mwaka 95 ndipo ambapo naibu waziri mkuu Mheshimiwa Agustino Lyatonga Mrema anatoka kwenye Chama cha Mapinduzi anaingia chama cha NCCR Mageuzi, na anaenda kuwa mpinzani na mambo yanakwenda hivyo na hivyo na hivyo na hivyo, na inaenda kampeni na uchaguzi ulikuwa moto moto kweli kweli. Miaka 20 baadaye ni 2015, waziri mkuu kutoka serikali ya Chama cha Mapinduzi mstaafu, kiongozi wa CCM huyu anakwenda upinzani. Tofauti ya kipindi kile na kipindi hiki, tumepata mawaziri wakuu wangapi? Wawili, ambao ukiwasikiliza vizuri wanasema tunakwenda kuongeza uwezo wa kuongoza, kwa sababu kule wale hawana uzoefu wa kuongoza. Kwa hiyo Mheshimiwa Sumaye anajipambanua akisema nakwenda kuongeza nguvu ya wale watu wenye uzoefu wa kuongeza.
Kwa hiyo ukizungumza hivyo maana kwenye Ukawa, na hii si lugha nzuri, labda na wale watu wa Ukawa waikatae. Sasa hivi tuna watu wawili ndani ya Ukawa wenye uwezo, wenye uzoefu wa kufanya nini? Wa kuongoza. Mwaka 95 tulikuwa na mtu huyu mmoja kwenye upinzani alikuwa na uwezo, lakini hili ni jambo la kisiasa zaidi. Lakini ningesema kumaliza katika hili la miaka hii ni kwamba hoja ya msingi, huwezi kuelewa maendeleo ya leo kama huifahamu historia ya taifa letu inatoka wapi. Na kama huifahamu historia, utasema kirahisi kabisa hatuna kitu tulichoona katika miaka 50. Mimi nitasema hivi, kweli kama hakuna kitu tulichoona katika miaka 50, hatuoni kwamba Dar es Salaam miundombinu ikoje ukilinganisha na miundombinu ilivyokuwa miaka ya 60, 70, 80 na vitu kama hivyo. Hospitali Dar es Salaam miundombinu ipo, watabibu wapo, tuna tatizo la huduma kwa watu wetu katika hospitali. Sasa hilo ndio linatakiwa sasa lifanyiwe kazi kuhakikisha ya kwamba tuna muundo mbinu sio tu Dar es Salaam lakini na maeneo mengine kote nchini Tanzania. Changamoto yetu ni kuhakikisha ya kwamba tuendelee kuishi maendeleo ni hatua, na kila hatua ni lazima ijipambanue kueleza inajenga vipi katika hatua iliyopita. Kwa hiyo utamwona Mheshimiwa Magufuli ambaye ameshazungumza, na nafikiri wakati mwingine tutawazungumza wengine waliozungumza, anakueleza masuala ya muhimu. Sasa watu wanamuuliza, mbona huyu alikuwa CCM? Kama alikuwa CCM, kwa nini anasema mambo haya haya? Mfano Mheshimiwa Magufuli ameonyesha kuchukizwa na kitendo kwamba tunaweza kupata madawati mengi kwa wananchi wetu. Kwa nini tusifanye hivyo? Mkurugenzi anaweza akafanya jambo hili na likawezekana. Sikiliza, ni kwenye Chama cha Mapinduzi ambako kumekuwa kuna utaratibu wa wanachama wake kuwa na uhuru wa kujipambanua, kueleza na wakati mwingine hata kujikosoa wenyewe. Na ndio maana Mwalimu baada ya miaka 10 ya Azimio la Arusha akaandika kitabu Tujisahihishe, yani tujirekebishe. Yeye anakuwa mtu wa kwanza akafanya uchambuzi wa mazuri, akafanya uchambuzi wa mabaya na akasema tujirekebishe. Kwa namuona Magufuli akisema katika miaka 10 ya utawala wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na uongozi wake, haya mambo tunapaswa kuyafanya vizuri zaidi ili tupeleke hatua ya kimaendeleo inayofuata kwa watu wetu.
Okay, mpenzi mtazamaji, kipindi hewani unachokifuata hivi sasa ni Mada Moto kinachoandaliwa na Masai Global Inc kupitia hapa Channel 10. Mada yetu tunazungumzia leo ni kuelekea uchaguzi mkuu na tunajikita kwenye kuzungumzia mada yetu urais. Imepita nusu saa sasa tukianza kipindi chetu, lakini tutakwenda kwa mapumziko mafupi. Nikirejea nitapenda ndugu yangu Humphrey tujikite sasa kuniambia nini maana ya urais. Lakini kumbuka, natoa wito tena kwa vyama vyote ambavyo vinashiriki uchaguzi huu kwamba siku nyingine tena ambao na wewe unahitaji kuwepo hapa, tuwasiliane na wazalishaji na watangazaji wa kipindi hiki kuweza kukupatia nafasi ya wewe kuja na chama chako hapa kuzungumza juu ya kile ambacho kinazungumzwa leo. Leo hapa tutakuwa tunashangaa kwa nini Polepole peke yake na hana mtu mwingine kumkabili. Hii ni kwa sababu tunataka kutoa nafasi sasa ya chama kingine siku ya Jumatatu kuja hapa kuzungumzia sera zake, kuzungumzia nini kinaendelea na chama kwa upana kabisa, wale wako ndani ya Ukawa na nje ya Ukawa. Lengo ni kutoa haki kwa kila mmoja mwenye dhumuni ya kufikisha ujumbe kwa Watanzania na hasa wapenda maendeleo na wenye sifa ya kupiga kura. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Tukirejea, Humphrey ataniambia nini maana ya urais kwa upana wake. Hii ni Mada Moto. Karibu tena, tumerejea baada ya mapumziko mafupi na sisi tumeweza kuteta mawili matatu, nikiamini kabisa kwamba na hapo nyumbani umebadilisha mkao namna ya kuketi ili ndio kufuatilia kipindi bora kabisa cha Mada Moto. Tunakusisitizia kinaendelea na Masai Global Inc kupitia hapa Channel 10. Nafasi bado ni kubwa kuzungumza mimi na wewe. Kumbuka muda si mrefu toka sasa nitaanza kuruhusu simu kuanza kupiga. Si vibaya ukaanza kutafuta sasa ndani ya simu, lakini nitachelewa kuzipokea ili Humphrey ananiambie haya yafuatayo. Humphrey, niambie nini maana ya urais kwa upande wako?
Asante sana Albert. Hili jambo ni zito kidogo, na mimi namshukuru Mungu labda nimepata bahati, ni kwa niaba ya Watanzania, na nafikiri Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alipotupatia ile fursa ya kuja kujifunza, ilinipa fursa ya kutazama mambo mengi kwa jicho la ndani. Hivi urais maana yake nini? Kwa sababu mtu mwingine anaweza tukijadili hili anaweza kusema urais maana yake nini? Urais ni mtu ambaye anatembea, analindwa vizuri, unajua, analishwa vizuri. Rais halipi kodi ya nyumba, rais ananunuliwa nguo zake, rais anapikiwa chakula na kodi zetu, rais hana haja ya kutembea na kulipa nauli kwenye usafiri wa kawaida. Rais, Hivyo huyo ndo unasema huyu ndo rais, lakini rais ni yule mtu anapita na king'ola na sisi tunampisha barabarani ili yeye aende. Sasa hii niliyoeleza hiyo
Mimi sikujua hayo yote hayo. Na mimi uchaguzi ujao huo na mimi nitagombea, nahitaji hiyo king'ola.
ndio najaribu kusema nasema huyu haya ni mambo ambayo watu wengi wanaotazamia urais wanatazama hayo. Rais anatuwakilisha nje ya nchi, rais anakagua gwaride, rais anaweza akakuita akakuteua rais. Ndio watu wengi wanautazama urais namna hii. Lakini ni vizuri wa Tanzania na wao wanafahamu, na mimi naendelea kusisitiza tukafahamu zaidi kwamba urais ni zaidi sana ya hayo niliyoyatamka, ambayo kimsingi ndio ambayo tunayaona. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nikimtafsiri kwa lugha yangu, yeye kama mtu, kabla haijaja hata taasisi, yule mtu tunampa dhamana ya madaraka ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ndiyo roho ya nchi yetu. Yeye ndiye roho ya nchi yetu, yaani utulivu wetu, amani yetu, furaha yetu, haki kwa watu wetu, namna gani tunaenenda, tabia zetu, tamaduni za kuenenda katika utumishi wa umma, katika uongozi, namna ambavyo tunazungumza kisiasa kama wadau wa vyama vya siasa, hamasa unapata kwa huyo mtu mmoja anaitwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ningependa tufahamu kwamba huyu rais tunayemzungumza sasa hivi, tunamzungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba ya mwaka 77 toleo la mwaka 2005. Katiba ambayo ilivyoandikwa mwaka 77 tumefanya marekebisho 14, lakini nafasi ya madaraka ya rais imeendelea kubaki kama huenda ilivyokuwa mwaka 77. Ni mtu mwenye nguvu kabisa. Yaani rais wa Jamhuri ya Muungano leo hii kwa mujibu wa katiba ya mwaka 77, na mara nyingi tunasema hivi kama utani, ukimtoa Mungu ukatoa mabaa ya kiasili, mafuriko, tsunami, anafuata yeye. Kwa hiyo amepewa madaraka makubwa kabisa. Kwa hiyo rais huyu kama yeye, sijazungumza hata washauri wake, kama yeye rais huyu wa Tanzania, na kwa katiba ya mwaka 77 ambayo kimsingi mwaka huu ndio ambayo tutaifanyia uamuzi, ni mtu ambaye wakati sisi tunakwenda kulala, yeye anapaswa kuwa alishaamka. Wakati sisi tunapumzika, yeye anapaswa kuwa anahangaika. Wakati sisi tuna maswali kuhusu hali za maisha yetu, yeye anapaswa kuwa ana majibu mkononi na akionesha kujibu maswali yenu. Kwa huyu, na linapotokea tatizo lolote kubwa, hata kama limetokea na radi, mafuriko, watu wakakosa nyumba zao, tuna mtu mmoja, mwisho wa siku mambo yasipokaa sawa, tutamtupia lawama zote yeye. Rais wa Jamhuri ya Muungano miaka yake 5 huwa haina tofauti na wiki hii moja. Kwa maana ukicheza na siku moja katika utendaji wa madaraka ya rais, umevuruga mwaka mzima wa utendaji katika miaka ile 5. Kwa saa ya rais haina usiku na mchana. Saa ya rais ina masaa yote kuzunguka na masaa yote ni ya kutenda kazi. Huyu ni amiri jeshi mkuu. Majeshi yetu yote ya ulinzi na usalama, yeye yamekaa katika amri yake moja. Hashauriani na mtu yeyote. Akisema tunakwenda vitani, tutakwenda vitani. Akisema Rais wa Jamhuri ya Muungano, Albert, ninakuweka kizuizini, utawekwa kizuizini. Akisema Albert, ninakuhamisha kutoka Dar es Salaam, ninakupeleka Kantalamba na utaishi Kantalamba maisha yako yote. Albert, tunakusahau kwenye Channel 10.
Ya, labda itanifuata huko huko.
Kwa huyu ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunasema Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, akasema urais huu ni mkubwa mno, ni mkubwa mno.
Hiyo nguvu zaidi ya mafuriko hii.
Na akasema yeye angetaka angaliweza kuwa dikteta. Na watu wameandika sana kuhusu Mwalimu, wanasema Mwalimu Hakutokea kama dikteta kwa sababu hulka yake ilikuwa mtu wa kujishusha, alikuwa mtu wa kusikiliza, alikuwa mtu wa kupokea ushauri. Ndio maana Mwalimu tangu anagombea anatafuta uhuru wa Tanganyika, baadaye muungano, utaelewa alikuwa akisikiliza wazee, akizungumza na vijana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu mwenye hulka ya kujishusha, mtu mwenye hulka ya kusema mnasema nini, mtu mwenye hulka ya kusema kwanza ninyi kisha mimi, mtu ambaye anaweza kuwa na hulka, tabia ya kusema mimi ni mtumishi wenu, sijui mnataka niwatendee nini wa Tanzania. Kwa huo ndo urais. Sasa na urais huu kwa mujibu wa katiba ya mwaka 77 hauna ubia. Rais hashauri, akiamua hawezi kupokea ushauri wa mtu yoyote, na katiba inasema rais ana uwezo wa kushauriwa na asipokee ushauri wa mtu yoyote. Kwa hiyo tena kwenye hulka, ukimpata rais mwenye hulka ya kiburi, hata ule tunaita mfumo utamwezesha na utatenda kwa kiburi kumzunguka. Ukimpata rais ambaye ni mnyenyekevu, mfumo unaomzunguka, kwa sababu nikwambia rais mtu ndio roho, hata huu mfumo huu utakuwa na unyenyekevu. Na ni makosa, nimesema katika mjadala unaoendelea, watu wanasema kwa mfano, na niwazungumze wagombea hawa wawili, kwamba Chama cha Mapinduzi kimekuwa hapo muda mrefu. Magufuli ni mzuri, wanasema Magufuli kwa kweli jamaa ni mzuri, ni mpiga kazi, lakini chama hiki hauoni kitamrudisha nyuma. Halafu wanasema huyu mwingine, unajua tena kuna mambo yetu yale, lakini huu Ukawa una malengo mema, kwa hiyo watamshepu huyu, watampanga huyu aweze kuendana na mambo mazuri ya Ukawa. Sikiliza, sikiliza Watanzania wenzangu, rais akishaingia magogoni akakaa kwenye kiti cha enzi namna hii, hana ubia wa mamlaka hayo na mke wake na watoto wake na rafiki zake na chama chake cha siasa, akaamue yeye kufanya hivyo. Lakini ninyi mnaweza mkasema rais tenda na asitende, kwa sababu madaraka yale ni makubwa sana, kwamba hakuna taasisi nyingine inaweza kusema tunatengeneza tabia ya rais wetu. Kwa hilo ni jambo lingine. Na nimesema tabia za utendaji wa mamlaka ya nchi kwa kiasi kikubwa zitatenda kama ambavyo mkuu wetu huyu Rais wa Jamhuri ya Muungano ataenenda. Ukipata mkuu wa nchi mjeuri anayesema we, mfumo ule kwa mujibu wa katiba ya mwaka 77 utajipeleka hivyo hivyo. Ukimpata rais ambaye anajipambanua kwamba ni yeye tu na hakuna mwingine, yani ni mimi tu, na nikikosekana mimi ni hakuna, na mfumo nao utajipambanua na kusema we, ni sisi tu, ninyi wananchi hamna kitu.
Humphrey, nisaidie kwa niaba ya watazamaji wetu wanaofuatia kipindi kwa sasa.
Ndio.
Naamini wanapenda kusikia haya yanayopenda kukuuliza, na kama sio hivi basi wao watapata nafasi ya kupiga simu na kuuliza.
Ndio.
Naomba niambie, kuna kitu kinaitwa regime of change. Hapa nikimaanisha kwamba ni urithishaji kutoka kizazi kimoja kwenda kingine cha uongozi.
Ndio.
Okay? Hapa namaanisha nini? Leo hii mimi ni mtoto katika familia, lakini kesho nitakuwa kwenye familia, mimi nitakuwa baba kwenye familia.
Ndio.
Lakini sasa tutoke kwenye familia tuje kwenye nchi, jinsi katika serikali inavyorithisha kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
Ndio.
Huu mtazamo unazungumza vipi wewe?
Hii dhana ya, na naomba niongeze neno moja, wanasema kurithisha kizazi kimoja kwenda kingine.
Kingine
Kwenye elimu ya masuala ya namna ya kuendesha nchi huwa unalitazama hilo ili usije ukabaki na kizazi kimoja kushika hatamu kwa muda mrefu.
nini madhara yake hapa?
Madhara ya kizazi kimoja kushika hatamu kwa muda mrefu, kizazi, na naposema kizazi, kizazi kinaweza kuwa kwenye chama tawala, lakini kizazi kinaweza kuwa kwenye vyama vyenye mawazo mbadala ama upinzani. Kwa ni vyema kwenye vyama vyote, chama kilichoko madarakani na vyama vyenye upinzani viheshimu dhana ya wanasema intergenerational transition, yani kutoka rika moja kurithisha rika lingine uongozi na madaraka. Halafu kuna dhana ya pili inaitwa regime change. Regime change ni pale ambapo rika hili limekuwa madarakani, Rika hili linapomaliza muda wake, regime ndiyo mamlaka, unatakiwa kuirithisha rika linalofuata mamlaka na kuwe kuna utaratibu mzuri wa kufanya hivyo. Mfano mzuri kabisa wa ukisema intergenerational transition na change na ukisema regime change ni Uchina. Uchina alikuwepo Mao Zedong. Mao akafanya kazi, ikafika pahala unaona unasema Kiingereza unasema saturation, yani imetosha, yani hakuna kingine cha ziada atafanya. Kwa hiyo inabidi akaja jamaa mwingine, nimemsahau jina hapa, akafanya, na huyo alileta mageuzi makubwa kabisa ya kiuchumi kule Uchina. Lakini kwenye chama cha kikomunisti cha China, unasema Communist Party ya Uchina, huwa wameweka mstari kwamba sasa ni fulani, baada ya fulani rais atakuwa fulani, baada ya fulani rais atakuwa fulani kwenye chama, na wanafanya utaratibu mzuri wa elimu, kuwapatia exposure, kwa maana ya kuwaonesha huko ni Afrika, huko ni Ulaya, sera zetu ni hizi. Kwa muda mrefu hawa makada wa kwenye chama wanakuwa wanajua kabisa mimi ni material ya kibunge, mimi ni rasilimali ya kibunge, mimi ni rasilimali ya uwaziri mkuu, mimi ni rasilimali ya kiraisi. Unasema mimi ni material ya uraisi, mimi ni presidential material, mimi ni prime minister material, mimi ni vice president material, mimi ni member of parliament material. Na chama kinafanya utaratibu mzuri wa kufanya hiyo training na hatimaye kuja kurithisha kizazi kwa maana hiyo. Chama cha Mapinduzi nikikisemea chenyewe kwa sababu ndo hao wamefanya tayari, wamezindua kampeni na wanaendelea. Ukitazama, anaondoka Mwalimu, anamwachia Mzee Mwinyi, amemwacha umri, si umri mkubwa, lakini kwa mazingira ya mwaka 84 ilibidi mzee mwingine anakaribiana karibiana Mwalimu Nyerere apokee kuendelea kutumia hekima kuongoza nchi ambayo bado misingi yake ilikuwa inajengwa. Kwa hiyo ilikuwa busara kumpa mzee kidogo chini ya Mwalimu ili uongozi wa kihekima, prudence, uendelee kwa kipindi kile. Mzee Mwinyi anaondoka, anamwachia Benjamin Mkapa, mzee Mkapa, ambaye alikuwa amemwacha kwa nafikiri zaidi ya miaka 10 hivi. Hapo amemwacha kwa zaidi ya miaka 10 hivi. Huyu anahudumu kwa miaka 10. Baada ya miaka 10 kumekuwa kuna vuguvugu ndani ya Chama cha Mapinduzi la kuandaa viongozi, kuna utaratibu pale na hivi. Anamwachia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye amemzidi miaka 10 au zaidi. Kwa hiyo unagundua marika haya yanaachana. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameshalizungumza hizi mara kadhaa kwamba tunataka rais atakayenifuata mimi awe anaonana na vijana. Sasa kwenye siasa unapozungumza ujana, kwenye siasa ya urais tunaanza miaka 40 ndio unaitwa ujana huo. Kwa rika ni utasema hapa, huwa wanasema ni kuanzia 45 mpaka 50, 45, 46 mpaka 56 ni rika la kati, wametoka kwenye ujana tu. Ndio unagundua anakuja John Pombe Magufuli. Na ndio nikaifafanua siku nyingine ya kwamba waliconsider generational change, kwamba regime change, anaondoka Mheshimiwa Kikwete, aondoke na watu wa rika lake.
Kwa hiyo
Watu wa rika lake ni wakina nani hapo?
hata kwenye ile katakata pia ilizingatia umri.
Yes, yani katika kata kata mtu kama makamu wa rais hakukatwa kwa sababu ya uadilifu. Jina lake liliondolewa kwa sababu ya regime change. Wewe umekuwa makamu wa rais wa huyu, tunazungumzia regime change. Huwezi kwenda kwenye utawala uongozi unaofuata.
Haya, hebu tupatie nafasi watazamaji sasa hivi. Piga simu tafadhali, nipokee simu za kutosha kidogo, halafu turuje kwenye mada yetu hapa na mgeni wangu. Tafadhali kwa sema kipindi hiki sasa, piga simu tuzungumze pamoja kwenye line ya simu na kusubiri wewe. Piga simu namba na simu hapa, naangalia huyu hapa kwenye line ya simu. Hello? Hello?
Naam, asalamu alaykum.
Salam, habari yako?
Safi, namshukuru Mungu. Habari za studio hapo?
Alhamdulillah. Nani mzetu uko wapi?
Mr. Ramadhani Hamadi bwana mbuzi huyu. Ndio maeneo ya Temeke.
Ah, mbuzi umekuja tofauti, karibu toka Temeke.
Asante sana bwana. Kwanza nikupongeze.
Ndio?
Mimi nina maswali mawili nataka nimuulize ndugu yangu Polepole hapo.
Anakusikia?
Kazungumza, akatoa mifano hai ya Mwalimu Nyerere, akaja Mwinyi, kwamba hawa wazee walikuwa na busara zaidi. Mimi namkubali kwamba wameongoza nchi kwa busara zaidi. Swali linakuja la kwanza, je, bi maana alipokuja Mwinyi kumwachia Mkapa ni kijana kipindi hicho kwa Mwinyi, bi maana hazikutumika busara zaidi? Hilo ni la kwanza. La pili, nataka aniambie ni kiongozi yupi anayemjua yeye toka nchi imetawaliwa miaka 50 wa CCM ambaye kapewa mamlaka hususan bungeni, watu wanapanga bajeti, bilioni 10 itatengeneza barabara, bilioni 20 itatengeneza kitu fulani, halafu akaja katika halaiki ya watu akaja akawaambia, jamani, katika hesabu tulizopiga, kawaida ya hesabu, mimi wewe bwana Kilala nikikupa kazi kampuni uiendeshe, kwa hiyo ninachokuomba nataka nipate mahesabu. Mahesabu haya umeyatumiaje? Milioni 20 umetumiaje? Imeishaisha vipi? Je, ni kiongozi gani alokuja akaja akawaeleza Watanzania kwamba nilipewa mamlaka kutengeneza barabara kwa bilioni 10, lakini nimepiga hesabu zangu barabara nimetengeneza kwa bilioni 7 au bilioni 8, iliyobaki ni hii hapa. Ni kiongozi gani hapa tuangalie? Na ndio maana Watanzania tunapiga kelele kwamba pesa zinaliwa na viongozi wengi. Hakuna kiongozi hata mmoja. Kama yupo aniambie huyu bwana Polepole ni kiongozi fulani alipewa bilioni kadhaa kuendesha mradi wa maji, lakini baada ya kumaliza mradi wa maji miaka 5 hii kuna pesa ambayo imebakia ni kiasi fulani. Kama ana kumbukumbu na kama anawajua, tunaomba tuambie.
Okay, asante sana. Kwenye laini ya simu, hello.
Halo.
Karibu, habari yako?
Habari za studio.
Salama. Twende moja kwa moja kwenye mada.
Unaongea na Rajabu Muhammad Ngayage hapa.
Ndio.
Piga simu toka Dar es Salaam.
Ndio.
Mheshimiwa hapo ameongea mambo mengi sana, lakini tunaangalia moja kwa moja kwamba ndani ya miaka 50 wa utawala wa Chama cha Mapinduzi kuna vitu walivifanya, lakini kuna vitu vya kimsingi haswa havijafanyika mpaka hivi sasa.
Aha.
Ukienda katika swala la elimu, sawa sawa, tunakwenda kwenye swala la elimu.
Nenda moja kwa moja kwenye swali, usianze historia, nenda kwenye swali.
Shule zetu za msingi katika 60% mpaka 70% bado watoto wanakaa chini. Nchi yenye miti mingi, nchi yenye rasilimali nyingi. Sasa ukiangalia mfumo mzima wa elimu, hatuwezi kuwa na taifa imara kama tunakosa mfumo mzuri wa elimu. Wanalalamika, tunalalamika siku zote kwamba katika mfumo wa elimu hauko sahihi. Sasa taifa hili ambao ndiyo tegemeo la Watanzania, ndio ukiangalia asilimia karibu 100 wa Tanzania elimu yao iko chini.
Haya.
Sasa mfumo kama huu ukizingatia katika swala la elimu huko chini, tunawezaje sasa kwenda mbele kama mfumo wa elimu uko chini? Swala la kwanza. Swala la pili, nakuja katika swala la ajira. Leo 31% ya vijana Dar es Salaam wamekuwa wachuuzi katika nchi yao. Hawa sio kwamba wametaka, au mfumo unaofanya hawa watu wakose ajira. Sio kila mtu anayekuja mjini kwamba ametaka, hapana. Kutokana na serikali imeamua kuwaacha vijana leo wamekuwa wachuuzi ndani ya nchi yao. Sasa tunawezaje sasa kuwaambia wakawakubali au kuangalia ni kweli kama ninyi mna nia ya dhati? Miaka 50 vijana wanakosa mfumo mzima wa ajira.
Haya, asante. Asante tuki tumekupata, tumekusikia, tumekupata, tumekusikia. Asante sana kwa sema kipindi umepiga simu. Humphrey, tujibu haya maswali kwa sasa.
Asante sana. Nianze na lile kusema, je, zilitumika busara wakati mzee Mkapa anamwachia mzee Mwinyi anamwachia mzee Mkapa. Ni kweli walikuwa na hiyo, nilikwambia wakati Mwalimu anaondoka ametuachia umoja, ametuachia amani, ametuachia udugu, nchi iko moja. Na hata mambo ya ukabila, ukabila si kama alisikiki neno hili, lakini siku hizi naona inakuja dhana mpya, wanasema ukanda, lakini ni kitu kile kile na ni mambo ambayo tunapaswa kuyakataa kabisa. Sasa Mwalimu anaondoka, kazi ya kubwa alikuwa anaiacha kwenye nchi ilikuwa ni kufufua uchumi. Sasa uchumi ndio huwa engine ya nchi yoyote kwenye kusukuma ustawi wa watu kimaendeleo, na kwenye kuitengeneza engine ama kuifufua engine ya nchi kusukuma maendeleo na ustawi wa watu, Kipindi kile busara ilikuwa ni kwamba ilipasa aje mtu ambaye ameishi na Mwalimu muda mrefu na bado, unajua tuna ile dhana kwamba vijana wana akili, wana busara, ila hekima huwa inakuja na wakati. Kwa Mwalimu ndo rais wa kwanza, hajapatikana mwingine yoyote. Hatujui tukimpata mtu mwingine nje ya Mwalimu ilikuwaje. Unajua kuna watu walilia kabisa na wakasema Mwalimu usiondoke, tutakwama sisi. Kwa kisiasa unatakiwa ulete mtu ambaye unasema hapana, huyu hata mbona umri tuna, kwa hiyo msiwe na hofu, tutavuka.
Tupate tuna pili hilo.
Kwa hilo kwa ili, wakati Mwinyi anaondoka tulikuwa tumeanza kuweka mizizi chini ya kusimama kama taifa. Kwa mtu aliyekuja chini miaka 10 kwa mzee Mwinyi alikuwa mzee Mkapa, huyu alikuwa amejengewa misingi ya sasa ya kwenda na kutenda. Kuhusu huyu kiongozi gani huwa anakuja kufanya mapato na matumizi, swali zuri kabisa. Nafikiri tukielewana vizuri tutapiga hatua kubwa zaidi katika miaka 5 inayokuja katika uongozi mpya baada ya kuwa wamepata ridhaa tarehe 25 Oktoba. Katika mfumo wetu wa serikali za mitaa, kwanza sisi ndio tuna mfumo bora kabisa Afrika wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa ambazo zimejengwa kwa watu. Zina changamoto hapa na pale, zina changamoto hapa na pale. Changamoto kubwa ni pale tulipoingiza siasa zisizokuwa safi katika ngazi ndogo kabisa ya kimaendeleo.
Humphrey, umetaja hapo mapato na matumizi.
Sasa mapato na matumizi ndio.
Ngoja tusubiri. Kwenye mapato na matumizi hapa nataka tucheze hii video hapa.
Ngoja kwanza. Ngoja niseme hivi. Sasa hii ya mapato na matumizi, katika kila serikali ya mtaa, ofisi ya kijiji, ofisi ya mtaa, ofisi ya kata, ofisi ya halmashauri, tunapaswa kuwa na ubao unaoonyesha tumepokea shilingi ngapi kutoka serikali kuu, tumekusanya shilingi ngapi kwa kodi za tozo ndani ya halmashauri, kata au kijiji, mtaa, na tumetumia katika maeneo gani. Sasa haya maeneo wananchi wanapaswa kuja na kusema, je, haya maeneo ndio ambayo tulikaa kwenye mkutano wa kijiji na kukubaliana? Tatizo sisi wananchi wengi tuko bizi na shughuli zetu, lakini tunasahau wajibu wetu wa msingi kama raia kushiriki katika kupanga maendeleo yetu na kufuatilia utekelezwaji wa maendeleo yetu kama ambavyo tumewapa dhamana serikali katika ngazi ya chini, serikali za mtaa, na hatimaye kule juu kwenye serikali ya kitaifa, ambapo bunge na wawakilishi wetu ndio ambao huwa wana debate pale na kusema pesa ngapi ilikuja, pesa ngapi imeondoka. Na ni wajibu wa kila mwananchi kumfuata mbunge wake na kumwambia ni shilingi ngapi sasa zimetengwa katika jimbo letu na ni kwa ajili ya shughuli gani. Wengi tumekuwa tukiwaacha hawa tukidhani watakuja kutuletea, ni wachache wao kuliko sisi wengi, na wao kuja kwetu inaweza kuwa ngumu wakati mwingine kwa sababu wanatuhudumia sisi, lakini sisi tuna wajibu wa kuwafuata na kuwawajibisha kwa kuwaambia kiki kiko hivi, kwa nini hakiko hivi? Na kule kwingine kuna vibao kabisa vimewekwa kwa na ile ya mwisho ndio kwa haraka, watoto wanakaa chini. Katika maeneo mengine ni kweli kwa sababu nchi hii yenye kilomita za mraba 945,000 na ushee, yaani ni nchi kubwa. Uchukue Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, haziwezi kufikia ukubwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaanza uhuru tuna watu milioni 12. Leo hii tuna watu milioni karibu 50. Watoto wetu ni wengi kuliko watu wazima. Unaambiwa chini ya miaka 35 ni 80% ya idadi yetu ya watu. Kwa utagundua uhitaji wa vyumba vya madarasa, uhitaji wa madawati ni jambo ambalo ni endelevu. Narudia tena, maendeleo ni hatua. Changamoto ya viongozi wetu ni kuhakikisha ya kwamba hatua hizi tunazipiga kwa haraka, na kwa mtindo huo tuangalie ni watu gani ambao wanaweza kutupeleka kwa haraka, kwa kuangalia pia uzoefu wao katika utendaji wa kazi.
Okay, Humphrey, hebu tuangalie kama tunaweza tukacheza hii na muda tunakosa. Okay, naambiwa kwamba okay.
Naambia kwamba iko sawa hii. Nilikuwa nataka tucheze video moja hapa ili bado mpatie tafsiri. Naona naambiwa kwamba haijakuwa tayari. Lakini hebu sasa tuchukue nafasi hii ya kuzungumza neno la mwisho kwa watazamaji wetu, tukielekea kwamba tukijua tutakutana tena Ijumaa katika haya mambo mazuri na matamu kama nini.
Ndio.
Mimi nakubali kwa upande wake. Na darasa la leo watu wanaweza kuelewa huu regime change maana yake nini, generation transition maana yake nini, nafasi miaka 50 ya CCM kuwepo kwenye madaraka imefanya nini, kwa upande gani imefanya kitu gani, lakini pia siasa zinazoendelea tumezungumzia hapa. Lakini sasa hebu chukua nafasi ya kuzungumza na Tanzania, maneno ya mwisho kabisa unawaambia nini?
Mimi ningependa kuwaambia Watanzania ya kwamba mimi siungi mkono siasa ile ya kupandikiza chuki kwa watu wetu. Tuwaambie watu wetu ukweli, tuwaambie watu wetu na sisi tunataka dhamana ya kushika madaraka ya nchi, lakini tusiende kwa watu na kusema huyu amekuwa madarakani kwa miaka 50, kitu ambacho kwa hakika na historia unajua si kweli. Huyu alipokuwa katika hii miaka 50 amekuwa na mageuzi. Alianza ilikuwa TANU na SP, ikaja CCM, CCM chama kimoja, baadaye tukawa sasa na mfumo wa vyama vingi vinavyogombana kwa usawa katika chaguzi na kutekeleza maendeleo. Kwa tufanye hivyo. Lakini la pili nimesema urais ni mtu. Tumtazame katika wagombea hawa wanaoendelea kupambana zaidi. Nafahamu kuna vyama vingine na tunajadili zaidi. Hawa wawili ni yupi ambaye ataenenda kwa unyenyekevu? Kwa sababu madaraka haya ni makubwa na yanabaki kwake yeye. Yupi ataenenda kwa unyenyekevu na kutuhudumia sisi, na yupi hana makando kando yatakayolazimisha yeye urais wetu atumie yeye kuwanufaisha wengine? Yupi anatuomba tumpe uraisi na yupi anatuhamasisha na kutulazimisha ikiwezekana kwa fedha tumpatie urais? Mwalimu alisema mabadiliko nje ilikuwa nje, rushwa haipo. Ni kiongozi gani ana nasaba na rushwa? Na mwisho masuala mazima ya ufisadi.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji, tuangalie yule ambaye hana makando makando. Nakushukuru sana kuwa na mimi usiku wa leo mpenzi mtazamaji, na kuachana na kipindi kingine kinachofuata hivi sasa. Mimi naitwa Albert Kilala kwa niaba ya Humphrey Polepole na wewe hapo nyumbani, na kutakia usiku mwema na ulale unaona. Asante sana, hapa leo tunaishia mwisho kwa mada moto. Asante sana na usiku mwema. Asante.